Haleluya. Wakati mzuri tena tunaenda kuendelea na somo letu leo, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo Bwana ametupatia kibali kuendelea kujifunza maneno yake matakatifu, na wacha tumshukuru Mungu tunapoenda kuanza. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa nafasi hii ambayo Bwana umetupatia watoto wako kuja kujifunza neno lako mahali hapa, nasi tuko tayari sasa kuweza kupokea kile ambacho tumekusudia. Tunasema asante ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Somo letu lina kichwa kinachosema utendaji katika ulimwengu wa roho. Utendaji katika ulimwengu wa roho. Leo ikiwa ni kipindi cha ngapi? Ikiwa ni sehemu ya 11 katika mfululizo wa masomo ambayo tumekuwa tukitembea nayo. Na leo tutakuwa na kichwa kidogo chenye usemi wa nafasi ya kifalme na kikuhani kwa Mkristo. Nafasi ya kifalme na kikuhani kwa Mkristo. Nafasi ya kifalme na kikuhani kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sasa kabla sijaenda kusoma maandiko na kujifunza zaidi kwa habari hizi za namna ya kifalme na kikuhani kwa Mkristo, tunaposema kwa habari ya mfalme, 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 mfalme. Tunaposema kwa habari ya mfalme, mfalme kwa tafasiri ambayo nimeiweka hapa itakayotupatia taswira na dhima nzima ya kile ambacho tunajifunza. Mfalme ni mtu mwenye mamlaka ya juu zaidi. Mfalme ni mtu mwenye mamlaka ya juu zaidi katika eneo lake. Mfalme ni mtu mwenye mamlaka ya juu zaidi katika eneo lake. Na kama ambavyo kwa mfumo wa sasa baadhi ya nchi zilizo nyingi zina utawala wa rais, na rais katika nchi husika ndio mwenye mamlaka ya juu kwa mambo yote. Kauli yake yeye ndiye ya mwisho na ndiye amri jeshi mkuu na ndiye mmiliki wa ardhi zote za nchi ya Tanzania, ikiwepo na shilingi moja yako ulionayo iko chini ya mamlaka yake. Akiamua kunyang'anya leo anakunyang'anya. Sasa na ndivyo ilivyo kwa miaka ya nyuma, na baadhi ya nchi mpaka sasa bado kuna ule utawala wa kifalme. Mfalme ni mtu mwenye mamlaka ya juu katika eneo lake. Sasa hapa kuna swala la mamlaka, lakini pia kuna swala la eneo. Mamlaka ya huyu mfalme hayapo kwenye kila eneo, hapana, bali ni katika eneo lake yeye. Na ndio maana kwa miaka ya nyuma mfalme alikuwa anaenda kupigana na jamii nyingine, akishinda na ile jamii anaichukua inakuwa yake, maana yake atakuwa ametawala ile sehemu yote. Sasa hiyo ni kwa habari ya mfalme. Lakini tusema kwa habari ya kuhani, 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 kuhani.
Kuhani. Tunaposema kwa habari ya kuhani, kuhani kwa tafsiri ambayo tutakaenda nayo, kuhani ni mtu ambaye ni kiunganishi. Kuhani ni mtu ambaye ni kiunganishi kati ya Mungu na mwanadamu. Kuhani ni mtu ambaye ni kiunganishi kati ya Mungu na mwanadamu. Ni mtu ambaye ni kiunganishi kati ya Mungu na mwanadamu, na mtu huyu ni mwenye mamlaka ya kubadili mambo katika ulimwengu wa roho na yakatokea katika ulimwengu wa mwili. Ni mtu ambaye ana mamlaka ya kubadili mambo kutoka kwenye ulimwengu wa roho na kuyafanya yakatokea katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo huyu kuhani yeye anakuwa ni mbadilishaji wa mambo kutoka kwenye ulimwengu wa roho na anapeleka kwenye ulimwengu wa mwili. Huyu ndiye kuhani. Sasa basi, kwa mtu ambaye ni Mkristo, mtu ambaye ni Mkristo, na anaposema Mkristo ni mtu ambaye ameokoka. Kama wewe umeokoka, maana yake ndani yako una nafasi ya kifalme, lakini pia una nafasi ya kikuhani kwa wakati mmoja. Wewe kama umeokoka, wewe kama ni Mkristo, maana yake ndani yako una nafasi ya kifalme, lakini pia una nafasi ya kikuhani. Kwa maana hiyo sasa, wewe una umiliki, una mamlaka katika eneo lako. Sawa? Una umiliki katika nini? Katika eneo lako. Lakini eneo lako ni katika ulimwengu wa roho. Unaelewa vizuri? Umiliki wako, utawala wako, mamlaka yako yapo katika eneo lako, na hilo eneo lako ni katika ulimwengu wa roho. Usije ukatoka hapa ukaenda kwa Kasere, unamwambia sasa, Kasere, mimi ni mfalme, nimekuja hapa ninatawala na hili eneo lako, kuanzia leo utoke hapa, mimi ninamiliki. Sio katika ulimwengu wa mwili. Tunaelewa vizuri? Ufalme wako na mamlaka yako yapo katika ulimwengu wa roho. Na tunapokuja katika ukuhani, ndani yako una uwezo wa kubadili mambo katika ulimwengu wa roho na ukaleta matokeo hayo katika ulimwengu wa mwili. Na ndipo hapo unaweza ukatumia mamlaka yako kupambana na nguvu za giza, wachawi, vinyamkela, vinini, vyote hivyo, sijui wana nani, waganga, walini, wote yote, na hata wagonjwa kuweza kuwaombea na wakapata uponyaji. Na uponyaji huo sio katika ulimwengu wa roho, bali ni unaonekana halisi katika ulimwengu wa mwili. Sasa basi, wacha tukasome maandiko kwenye kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10 hapo. Kama kuna mtu amefika hapo atusomee.
Tasoma.
Ndio.
Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila la lugha na jamaa na taifa. Hadi mstari wa 10. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamkiri juu ya nchi.
Sasa hapo kama umesikiliza vizuri, msomaji wangu amekwambia kwa habari, mstari wa 9 umezungumza kwa habari ya Yesu Kristo alichokifanya, akamnunulia Mungu kwa namna ya thamani sana, na katika kununua wewe akakuweka katika position ya juu sana ya ufalme na ukuhani. Haleluya. Haya, tusome na Ufunuo 1:5 na 6. Ufunuo hiyo hiyo sura ya kwanza mstari wa 5 na 6.
Nasema tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina.
Hapa tena maandiko yanarudia na kurejea yale yaliyozungumzwa kwenye hii Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10 kama ambavyo tumesoma. Haya, twende kwenye Warumi 5:17. Warumi 5:17. Warumi 5:17 maandiko yanasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ikiitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo. Hapa kuna neno kutawala. Kutawala. Wewe kama umeokoka kabisa, kwa maana ya kuokoka ile kweli, swala la kutawala liko automatically ndani yako. Wewe ni mtawala, wewe ni mfalme, wewe ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Sasa ili kusudi hivi vitu viweze kufanya kazi na kuwa dhahiri ndani yako, kwanza upate uelewa na ufahamu, na itakusaidia kuweza kuvitendea kazi. Tofauti na hapo, utabaki kuwa na wokovu wa kinyonge nyonge, wokovu usiokusaidia, wokovu ambao utakuwa hauna manufaa ambapo unapopatikana. Lakini kujitambua na kujielewa ya kwamba mimi ni mtawala, mimi ni mfalme, mimi ni kuhani, ninaweza kubadilisha mambo katika ulimwengu wa roho na yakaja kwenye ulimwengu wa mwili kuwa dhahiri, na utaitumia hiyo nafasi. Lakini katika kuitumia nafasi na kukuletea matokeo, lazima ukae kwenye nafasi yako ya mtu aliyeokoka kweli. Wewe ni Mkristo kama tulivyojifunza Jumapili wa kwenye glasi ya njano ile, sawa? Ukiwa Mkristo wa kwenye ile glasi ya katikati wa mchanganyiko wa njano na mchanga, bwana, hizi habari utazisikia tu. Na nikusihi kabisa usichokonoe chokonoe wachawi na watu wengine kama unajua ndani yako bado una mchanga na matakataka, kwa sababu watakuniga. Watakuniga. Ndio kama mhubiri wetu mmoja alikuwa anasema hapa leo, wewe unaenda kwa lugha, unafunga na tukavu. Wapo unanigwa. Na mwingine na yeye ananigwa. Sasa ndio tofauti gani? Sasa kama unafunga na tukavu unaenda kwa lugha na unanigwa, jitafute mchanga wako umejificha wapi? Una mchanga wa kutosha, lakini msini hujajua kwamba una mchanga, kwa sababu huwezi ukanena kwa lugha na ukawa unafunga tatu kavu alafu bado unanigwa. Hiyo haiwezekani. Jitafute vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa tuone mfano wa mtu mmoja ambaye tutakayemtumia vizuri kwenye hii habari ambaye tutajifunza kwake ni mtu mmoja ambaye ni Eliya. Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi ni mmoja kati ya watu ambao ni wa mfano sana wa kuigwa, na tunamuona hapa akiandikwa kwenye kitabu cha Yakobo. Kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 17 na 18, tunamuona Yakobo akimtumia kama mtu wa kuigwa mahali alipokuwa akipazungumzia kufundishia. Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 na 18. Naweza kufuta hapa. Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 17 na 18. Aha. Kuna aliyefika?
Nasoma. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Rudia.
Mstari wa 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunyesha, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Haleluya. Habari hii analifaa ile ya kwenye Ufalme wa Kwanza, tutaisoma. Habari ya Eliya alipoomba mvua isinyeshe, na kweli mvua haikunyesha kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3 na miezi mingapi? 6. Lakini baada ya miaka 3 na miezi 6 Eliya akaomba tena, mvua ikanyesha. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Sasa kuna pointi za msingi hapa za kujifunza katika nafasi zetu za ukuhani, katika nafasi zetu za utawala, katika nafasi zetu za kifalme. Mara nyingi tumekuwa tukizisoma, lakini haziko halisi kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mambo mengi ya Kikristo, mambo mengi ya kimamlaka, mambo mengi ya utendaji kwa mtu ambaye ni Mkristo, mengi tumekuwa tukiyasoma, lakini hayawi halisi katika maisha yetu. Japo Yakobo hapa anatukumbusha ya kwamba huyu Eliya alikuwa ni mwanadamu kama wewe, mwanadamu kama mimi. Kwa hiyo haya aliyofanya Eliya, maana yake na wewe unaweza ukayafanya,
Amina.
yanawezekana kabisa.
Amen.
Na ndio maana Yakobo hapa anakukumbusha ya kwamba huyu Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi. Kwa hiyo aliyofanya Eliya na sisi tunaweza tukayafanya. Na akazungumza ni yapi? Akazungumzia ni ya kusimamisha mvua na kuruhusu mvua. Lakini kuna pointi ya msingi sana hapa ya kuondoka nayo. Hii hapa mimi naandika kwa herufi kubwa.
Bidii. Bidii.
Aliomba
Bidii.
kwa bidii. Na ndicho hiki kitu ambacho watu wengi hatutaki kuwa nacho. Tunataka tuone tukisimamisha mvua Tunataka tuone tukirudisha mvua, lakini hatutaki kuweka bidii. Na ndipo hapo tunapochengana na matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Nafasi yetu ya kifalme, nafasi yetu ya kikuhani, nafasi yetu ya kutawala itakuwa halisi kwetu kama tutafanya kwa
Bidii.
na hiyo bidii. Tumeshaizungumza sana sana, karibia kila mhubiri, kila mhubiri anaposimama anaizungumzia, ikiwa ni pamoja. Sasa kwa mfano tuchukue tu kawaida, sawa? Tuchukue tu kawaida kwa mtu mwenye bidii, kwa mtu mwenye bidii, mtu mwenye bidii katika masuala ya kiroho ni mtu wa namna gani? Kwa wewe unamfahamu mtu mwenye bidii, nafikiri sio wewe, lakini ukawa unafahamu mtu mwenye bidii, au kama unataka kuwa mtu mwenye bidii unatakiwa uwe
Sijaelewa. Mwenye bidii
Okay, nimesema kwamba ili kusudi tupate matokeo kama ambayo tumeona na kusoma kwa Elia, tunatakiwa tuwe watu wa bidii. Sasa na mimi nauliza kwamba huyu mtu wa bidii ni mtu wa namna gani?
ni mtu ambaye anasoma neno la Mungu na kulitambua na pia anaomba, yaani anaomba yeye ni anakuwa anajiweka karibu na Mungu. Yani
Okay. Sawa. Sasa kwa mfano umesema kuomba, kuna kuomba, si ndio? Kuna kusoma neno, sawa? Kusoma neno. Kuomba kwa bidii ni kupi?
Kuomba kwa bidii ni kule kuomba pasina kukata tamaa mpaka uone matokeo.
Sawa kabisa, uko sahihi. Lakini kuna kitu nataka kuna kitu nataka hapa nikitafute. Kuna kitu nakitafuta ulichosema uko sahihi. Sasa chukulia mfano katika ratiba ya kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, sawa? Tukianza kwenye kuomba. Haya, Jumatatu, tukianza na Jumatatu, kwa mtu mwenye bidii anaweza kuwa na ratiba gani ambayo anayo katika kuomba?
Kwa mtu mwenye bidii anaweza kuwa hata na masaa yake mawili.
Wewe sema tu, usiogope. Hata kama sio wewe, wewe sema tu.
Anaweza akawa hata na masaa yake mawili matatu.
Mawili matatu. Haya, Jumatatu mawili matatu, si ndio?
Jumatatu.
Mawili matatu, yanakuwa matatu au
Yaani tuseme mawili basi. Mawili.
mawili. Haya.
Mawili.
Jumatatu.
Jumatatu.
Haya, Jumanne.
Jumanne napo mawili.
Jumanne mawili, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Jumatano hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Si ndio? Haya. Ehe, na kwenye kusoma neno, haya ni maombi. Kusoma neno
Kusoma neno
kwa
kwa mtu mwenye bidii.
mtu mwenye bidii ya kusoma neno ni mtu ambaye anahakikisha labda kwa siku nzima ana uwezo wa kusoma labda ukurasa, tuseme kama Zaburi labda 23 akasoma labda yote, yani siku haiwezi kuisha bila kusoma yani neno. Ndio mtu mwenye bidii.
Hapo mtumishi, kwa kifupi tu kusema hapo ni kwamba ukijiangalia kwenye bidii mmoja mmoja unakuta huwezi kufiti, kwa sababu kama utajiangalia afu ukaona unafiti, kuna sehemu utakuta kuna kukataa, kuna kutupilia mbali. Kwa mfano juma hili unaweza ukawa na maombi yako binafsi. Sasa ili yale maombi yajibiwe, lazima pia mambo yako ya huku nyuma mbeleni na wenzako uwe tayari umeshatengeneza. Anasema kwamba uangalie yale uyatengeneza, afu ndio uje ndio nitakujibu. Sasa kwa mfano kama amesema hapa kuomba kwa bidii. Sasa unakuta hapo hapo tukijiingiza sisi hatufiti, kwa sababu kama Jumatatu wa mama wana mipango yao na Mungu, wanatakiwa wakutane.
Samahani kidogo.
Nimekuelewa na maana yako iko vizuri. Isipokuwa mimi ninachotaka tu hapa tutengeneze kitu fulani ambacho kitakachotufikirisha. Sawa? Ehe. Hebu tuende kwa mfano aliposema mama Grace. Tutengeneze tu taratibu fulani bila kujali kwa ratiba zile za wamama na za namna gani. Hivyo.
Inagoma.
Yaani tutengeneze tu, sio kama igome kwanza. Tutaangalia kwamba inagoma au vipi. Haya, tumeenda vizuri kwenye maombi, si ndio? Haya, kwenye kusoma neno.
Hapo kusoma neno unahimiza daftari, hana daftari. Peni hana.
Achana na huyo. Yaani mimi nasema ile mwenye bidii. Na hata kama sio wewe, sawa? Hata kama sio wewe, lakini unajua kwamba ikiwa na bidii ninahitaji kufanya hivi. Yaani ndio nataka kama jibu. Hata kama sio wewe.
Kwa sisi hawa ambapo kama niseme kama mimi ambao tuko na tuna shughuli nyingi, tunajitahidi hivyo hivyo na Mungu tumuone hivyo hivyo.
Sawa. Sawa.
Naweza nikasoma labda asubuhi nikasoma aidha kama Mathayo, naweza nikasoma hata mistari hata mitano au peji nzima.
Sawa.
Hapo kwa usiku naweza nikasoma hata Luka. Kwa hiyo kwa siku naweza nikasoma vitabu hivi viwili.
Vitabu viwili. Au kwa maana ya sura au vitabu visima visima.
Sura.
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 Haya. Kwa siku na maana Jumatatu umesoma sura mbili.
Ndio.
Na maana mpaka kufika Jumapili umeshasoma sura 14, si ndio?
Ndio.
Na hapo umeshaomba masaa 14. Si ndio? Okay. Inawezekana, haiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana.
Lakini tukisema jamani, kiuhalisia tu kile moja hapo hapo, yaani ujifikirie tu wewe mwenyewe, ujifikirie tu wewe mwenyewe. Sawa? Jumatatu mpaka Jumapili ukijumulisha mpaka na ratiba za ibadani hapa, masaa 14 ya maombi. Toka wakati hujawahi kuyafikisha kwa wiki.
Inagoma.
Sasa kama inagoma, sawa? Kama inagoma kwa sababu kwa siku moja ina masaa mangapi? Ina masaa mangapi?
24.
Ina masaa 24. Kwa kawaida kibiolojia mtu anatakiwa alale masaa mangapi? Masaa 8. Anabakiza masaa mangapi? 16. Sasa ndani ya haya masaa 16, hivi kweli huwezi kupata masaa mawili humu ukabakiza masaa 14?
Naweza.
Naweza.
Eh?
Naweza.
Naweza.
Inawezekana eh? Aha. Sawa. Kumbe inawezekana. Kumbe inawezekana. Kumbe inawezekana. Sasa kama tunasema kwa namna tu ya kawaida tunaweza tukaomba masaa mawili. Sasa hapo tumesema ni kwa kawaida. Si ndio? Si kwa kawaida au hiyo ndio bidii yenyewe?
Hiyo kawaida.
Eh? Hiyo ni kawaida au ni bidii yenyewe?
Hiyo.
Hiyo ni bidii mama. Sawa. Sasa kama wewe unakuwa macho kwa masaa 16, sawa, na ukiomba kwa masaa mawili inawezekana, sawa, lakini haujawahi kufanya hii ratiba. Maanake kama hujawahi kufanya ratiba, yamkini huwa unafanya labda kwa nusu saa, tuseme imagine
Mstari moja.
lisali moja kwa siku, kwa siku, bado inagoma. Kila mmoja anajijua, si ndio? Kuna mwingine inagoma kabisa kwa lisali moja kwa siku. Sasa hapa ni kwenye maombi. Tukija kwenye kusoma hapa, mara mwisho kushika Biblia ilikuwa ni Jumapili, si ndio?
Kusoma.
Tulipotoka hapo
Jumatatu, Jumatano,
kwa mama umeshika hapo Jumanne, umeshika ukijiandaa kwa ajili ya neno.
na nyumbani.
Sasa tukisema kwa wale ambao ni nje ya wanafunzi au namna gani, unajikuta mtu kusoma neno ni Jumapili mpaka Jumapili. Maanake hapo hakuna bidii, si ndio? Na kama kwenye kusoma neno hakuna bidii, na kwenye maombi hakuna bidii, Kiasi kwamba masaa 16 alionayo hawezi hata masaa 2 akatenga kwa ajili ya kuomba. Maana yake hapo hamna bidii, na kama hamna bidii, maana yake hakuna matokeo, si ndivyo? Kwa sababu ili tuone matokeo yanaendana na bidii. Kama hakuna bidii, maana yake hakuna matokeo, na kama hakuna matokeo, na ndipo hapo kupigwa kuna kuhusu. Sawa?
Ndio.
Kupigwa chale kuna kuhusu, mambo yako kuharibikiwa kuna kuhusu, kwa sababu nafasi ya kifalme, nafasi ya kikuhani kwako haipo. Wewe ni kama tu viumbe wengine, hauna utofauti katika ulimwengu wa roho, na ndio maana yale matokeo ya kiungu kwenye maisha yako hayaonekani, kwa sababu bidii kwako hakuna. Na ndipo hapo tunabaki kuyasoma tu maandiko, walikuwa kina Elia bwana, walikuwa kina Elisha, lakini unajua lifestyle yao ilikuwaje? Haleluya! Ukipata cha uvunguni, sasa kuinama watu wanaumia migongo, migongo inauma. Kuinama tena uvunguni, acha tu tukinua kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mambo ni mazuri, na hapa ndipo tulikuwa tumeanza tu. Kwa hiyo muda umeshasogea na tumechelewa kuingia kwenye kipindi hiki kwa sababu tumechelewa kuanza huku, kwa hiyo mambo yanakuwa yanaingiana huku na huku. Lakini tu nikusihi, wiki ijayo tujitahidi kuwahi wale wa darasa, ili kusudi tupate muda mzuri wa kujifunza hivi sasa vitu vya kuweza kutengeneza. Yaani natamani tunapotoka kwenye hiki kipengele, kila mmoja ajitengenezee ratiba yake ya bidii, ambayo kutokea kwenye ratiba ya bidii itakufanya kutengeneza matokeo makubwa. Sawa? Na Mungu akubariki sana. Tufunike macho tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa kila ambacho umekiachilia ndani yetu. Tunakurudishia wewe sifa, utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haleluya. Basi kama ambavyo umechelewa kuingia, lakini itakuwa ni vyema kama hauna sababu ya kuwahi kuondoka, kama labda una sababu.